Namanga nabona
Ebo wabolakho oliyo.
ta ndio omwami.
Engeyo mulio balamu.
Efwe khufototokha omwami, khufototokha.
Wose mala corona ino wose yakhupile wose.
Ai, osenda khukanga omwami niye semenyile akos niye khuchaka lio ako ka corona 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 ngolelawo namwe tawe.
Eh? Na papa mananyala ekhurebekho liswali lilala.
Ndeba omwami.
Corona ino eliyo namwe seliyo ta?
Corona nomwami khubayo lakini sa Nairobi niye semenye mashinani mbayo ta.
Ehe. Yani khumaanisha khuli aba corona yecha Nairobi.
Corona ino omwami seliba yeche Nairobi ta lakini yeche batajiri bano omwami benya khulia sa chisilingi.
Ehe.
Wabone chisilingi nicho benya khulia seliba sina tawe chisilingi.
Haya. Mhm. Mm.
Ese nemwale eno silingi hata sayi nocha maandamano badakitari binanu balasilikhanga lakini bali mundu afwa afwa corona ngorwa kalabechanga ngorwa hata naukile lakini corona sema eli lakini omwami sa Nairobi ese ngendabonanga mbe khubona.
Ehe. Mukhongo khayebwa obung'ali. Esese khale mayi kambolela ali omundu nasotile sana.
Nasotile nabone.
Nasotile. Omundu nasotile ocha weba.
Ocha weba tawe ese nase papa kamfundisha nosotile ocha wasaba jirani namwe oche winamile Wele.
Ocha weba. Ehe. Ehe. Mm.
Wele olasaba sa oli kha kaliwo kuka namwe nende imani bali usubila sya Thomas Wele akhubonekhela.
Mhm. Mm. Mhm. Wele akhubonekhele.
Bwenawo.
Asante wase. Awanjete. Ese mbona ndabocha weba.
Asante. Khwiba tawe, khwiba khwakusema Wele alakhupa biboko bikali bali asiye nalo aombe lakini asiende akaibe atainama pigwe nyaunyo na haitakuwa mzuri mbele ya Mungu.
Na nono kasonende sa. Ehe. Ehe. Akaibe. Ehe. Kabisa.
Hapo sasa.
Nono, nilikuwa nimesikia sikia story.
Aje sasa omwami Wepukhulu alifanya aje?
Wepukhulu. Nasikia hata Wepukhulu hayuko, ametuacha.
Wepukhulu.
Kwa hivyo hiyo kitu ni ukweli, Wepukhulu.
Wepukhulu riri we mwenye mtu mwenye najua.
Huyo mwenye unamjua huyu.
Huyo mtu bwana, wacha kudanganya bwana.
Eh?
Mimi Wepukhulu nimekuwa naye jana juzi tukiongea mambo ya hii uchaguzi yenye inakuja kesho.
Ehe. Mhm.
Unajua kesho kuna mkutano kubwa, kuna uchaguzi ndogo inafanyika huko Ikulu.
Haya. Mhm.
Sasa kama ametuache itakuwaje na mimi nimekuwa naye?
Ametuacha na nasikia ni corona. Na alikuwa anasema hakuna corona.
Ati corona?
Eh.
Hapana, mimi siamini mkubwa, mimi siamini.
Eh?
Siamini kama ni Wepukhulu ametuache hiyo si corona. Nilisikia alikuwa na typhoid.
Kama uamini, kula avocado. Kula avocado ndio hiyo.
Avocado. Hapana, hiyo avocado ni mbichi. Mimi nakula kitu yenye imeiva.
Kula avocado ndio uamini.
Hapana, hapana.
Eh.
Mimi avocado doki ndiye nakula kitu mbichi.
Eh. Eh.
Mimi kama mtu mzima nakula kitu imeiva.
Na sasa wewe kama Mluhya unakula nini?
Ugali. Mluhya anakula ugali na samaki na kuku, omena, njugu, vitu ya mrenda, vitu ya kuongeza nguvu na tamu mwilini na chote nakuwa kubwa.
Sasa ugali. Eh. Eh.
Hivyo sasa.
Sasa unataka kuniambia hii chakula kingine si chakula?
Ni chakula lakini hii chakula tunaacha huko.
Eh.
Kwetu ni huko nyumbani.
Eh.
Ushago tunakula kitu kubwa kubwa.
Eh.
So unaona mimi mwenyewe ni mpiki.
Eh.
Mimi naitwa Tom Wabuke. Nakula kitu kubwa. Hapo sasa.
Wapenzi watazamaji, hiyo ndo tabia ya Mluhya. Mluhya bila ugali.
Mimi nikiitwa Tom Wabuke from Western.
Eh. Eh.
Kijana mkubwa, waelimisha, wa kuelimika, kijana mbichi wa kula ugali.
Jana mbichi. Eh.
Anakaranga huyo achwa.
Eh.
Mwiko kama nini?
Eh.
Mrenda na ugali na samaki kutoka Western.
Eh.
Hapo sasa, mpenzi mtazamaji, mkitazama hii picha yetu ama hii sinema yetu itaburudisha, itaelimisha na tutabarikiwa nyinyi wote.
Eh. Like. Eh. Eh. Like. Na mlike.
Amen.
Na mkumbuke kulike.
Hapo sasa.
Amesema mkumbuke kulike na ataletea mengi zaidi kuhusiana na hii picha yenye itawaburudisha, itawafurahisha, itawaelimisha na anataka kusema kitu.
Hapo sasa. Mkitaka mtazame picha yetu wapendwa, ingia Facebook, Twitter, Instagram and YouTube na ulike.
Aha. YouTube na ulike.
Asante sana.
Karibu. Kwa hivyo yeye alikuwa mgeni wetu wa leo, na wapenzi, nitawaletea mgeni huyu huyu wakati mwingine, lakini haitawezekana kama hamta like. Kwa hivyo like.
I like.
Ukilike nipate tu 10,000. Nimebakisha tu kama 5 tu. Nikipata tu watu watano hivi nimefaulu.
Hapo sasa.
Na kutoka hapo mtaburudika.
Na mkumbuka wapendo wangu, hiyo wakati ya season ya corona, hata kama wanasema kuna corona, kuna lakini mzingatie vile Mutahi Kagwe anasema na huyu president wetu na Papa Raila msimuache. Raila anasema hata kama alikuwa na corona kitoka, lakini alipona, na anasema kila mtu asanitize, keep distance, social keep distance, na muendelee kula vitu za nguvu kama ugali, kama vijana wa Bungoma anakula vitu kubwa kubwa, na mtaendelea, maisha yenu itaelimika na corona tutaisahau.
Kabisa.
Kama kaburi ile ambayo tulisahau nyumbani ya babu ya nyanya, na sisi tukakuja Nairobi tukateka na nguvu ya shetani, tunasema Mungu ndiye wetu.
Kabisa. Kabisa. Sasa mkubwa wa wazungu wanasema, unajua Kiingereza ilikuja na maji.
Najua.
Wanasema sijui ati charity begins at form. Ama unasemaje?
Faridi.
Charity ama
Hapana, charity, charity.
Oh, charity.
Not charity.
Charity begins.
Mkubwa unajua hii Kisungu ikuja lakini nasikia Kisungu ikuja kutoka Kisumu. Nasikia Kisungu Kisumu. Na sasa mimi wa Nairobi mwalimu ukisema hapana, inaitwa charity.
Charity.
Ndio naona wanasemanga mtafute mkinguni shati ya inami, charity ndipitie hapo.
Na si charity.
Unaona?
Sasa huwa tunasema charity begins at home.
Unajua? Unajua utakosea useme, unajua utakosea useme Charity Ngilu na ako huko Ukambani kwa nani?
Sio charity.
Ako Ukambani na atakuchukulia hatua sio mzuri. Sasa charity ndio usikosee mtu mwingine.
Hapana, lakini Waingereza walisema tuseme charity.
Ni charity.
Sasa wewe utakosoa hao.
Hapana. Hapana, mimi nitakosoa nikisema aseme charity ndio mtu mwingine ambaye ataingilia na kitu ya mofi shetani itashindwa, lakini inaitwa charity.
Asante, umesikia hiyo. Lakini wapenzi watazamaji, tafadhali, hii ni kwa kuchekesha tu, lakini watu tunasema charity begins at home. Hatusemi charity.
Hapo sasa.
Asanteni sana kwa kuchukua muda wenu na kutusikiliza.
Twampenda pia sisi twafurahia tukiposti, tukilike picha yetu, muendelee kutuona, kutuelimisha mahali ambapo tunakosea kitu ni kuongea, alafu tunasemesana, tunasona sana, alafu tunaona tunaendelea kiwango gani ingine, lakini kuanzia hapo ama hapo na hapo, kesho tunakuja na mazuri masa kama hiyo hiyo.
Sawa. Good. Mkubwa, wapenzi watazamaji, nyinyi watu wa muhimu sana, lakini naomba mlike. Na mnajua nini? Huyu mtu namwambia, wewe bwana, oa, suoe.
Yes, yes. Omwami, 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 omwami.
Kwani utakaa miaka yote sasa umefikisha 40
45. Na sina pipi.
na unasema 45 tu.
45 na sina pipi. Wewe nasikia ulioa, wewe nasikia ulioa ukiwa na 75.
Suoe.
So mimi bado ni kijana.
Mimi ni mzee.
Kijana mbichi. Mimi bado ni kijana mbichi.
Kwa hivyo natafuta.
45, wewe ulioa na 75. So acha mimi nikule raha kijana mbichi kutoka Kisumu. Mimi kwetu mama alizaliwa Kisumu, wapenzi watazamaji nimwambie alizaliwa Kisumu lakini kwetu ni Mombasa. Mombasa, kijana mbichi anatoka kwa Mombasa. So like Facebook, Twitter, Instagram and mtabarikiwa.
Santa. Kwa hivyo naahidi kwamba utaoa.
Hapo sasa. Kuoa
Ama tukutafutie. Kuna hapo dada anatafuta mtu.
tata akona 8 juu sasa uliona 75 lazima nitafute mwenye ako juu na miaka 5.
Ametuma hapo. Kulingana na sheria na vile wewe unasema ndugu, tunasema lazima utamaduni wetu.
Ati inaitwa utamaduni. Utamaduni. Kama Wakiluya tunawa
Kwa hivyo tunasema utamaduni ama utamaduni.
utamaduni kama asili ya
Utamaduni. Kitu. Kitamaduni.
kitamaduni. Unajua chimbo kwa unajua hii lugha kitu, unajua hii lugha omwangu, unajua hii lugha kitamaduni, unajua ilikuja pato na SGR lakini si ya Uhuru.
Yaani chimbuko la kitu. Chimbuko. Ati ilikuja na SGR.
SGR pato ni kama Kisungu. Ndio awali nikakwambia Kisungu ilikuja Kisumu. Unaona? Lakini kitamaduni hapa awali walikuwa wanasema kama Waluhya kuoa tulikuwa tunaoa about kuanzia 15 years. Kama wewe uliona 45, 75, hiyo sauri yako oa mapema, kula raha. Kijana mbichi kama mimi Tom, niko na watoto, niko na familia, niko na mali yangu na chai, na wewe pia nakwambia usikae hivyo. Kula matunda mapema, kufa kama unaona wajukuu na utabarikiwa.
Wapenzi watazamaji, msidanganywe. Hajaoa. Huyu hajaoa.
Na ni kijana mbichi. Sasa acha niwaibie siri. Oa, au utafuta mpango. Kina dada, hapa kuna chance. Huyu hapa kuna chance. Hapa kuna chance.
Omwami, omwami, usitanganye tu watu upeupe mchana. Huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa nilimuona na shosho wa 90 na yeye ako na 75.
Huo ni ukweli. Huo ni ukweli.
Nikasema, eh?
Na hiyo ni ukweli. Mimi na shosho ni ukweli.
Nilimpata ikulala mambuti huku nyuma anachukua kuinama kwa kwasha. Huyu jamaa ni mbaya.
Hapa haya. Asante sana, msubscribe, mlike. Natumai itakuwa tamu. Ingine inakuja. Hii this time yenye inakuja.
Inaitwa special.
Inaitwa sema special.
Special. Special.
Ama utasema special.
Ni kama hapana, si special, si special, inaitwa special.
Special. Si special.
Special. Na hapo sasa.
Unasikia? Kuna special inakuja.
Na mkumbuke kijana mbichi kutoka Bungoma, kijana mkubwa mwenye anapenda kula ukali, samaki, njugu, omena, vitu kama hizo, msimusahau. Ingia kwa page yenu kama hapa awali namwambia Facebook, Twitter, Instagram, yote tutaendelea na YouTube msahau.
Like YouTube. Santa.
Kijana kutoka Bungoma anaitwa Wabuke, jina mkubwa, msimsahau.
Jina kubwa, jina nzito, jina kubwa, jina la kutisha.
Hapo sasa. Hapo sasa. Asanteni sana kijana.
Safi, safi.
Chonjo sana. Amen.